I'lamu rahimakumullah anna lihadha almanhaj mumayyizatin wa khasa'is dhahiratin la ghubara fiha. Fahamu ndugu zangu Waislamu kwamba manhaji hii ya Ahli Sunna wal Jamaa ina vipambanuzi, ina sifa maalum, sifa ambazo zimedhihiri, hazitatizi juu yake, hazina vumbi. Mtu akiwa juu ya sifa hizo anaonekana hadha salafiyun khalis, huyu ni salafi aliyetakasika, kwa sababu ana sifa hii, ana sifa hii, ana sifa hii. Ziko wazi alama zao, kama vile ambavyo alama hizi zinawaumbua, zinawafichua watu ambao wanaudai usalafi, wanadai na wao ni katika ahli sunnati wal jamaa, lakini kwa maneno tu, uhalisia hawako hivyo. Sifa hizi zinawaumbua watu hawa na kuwafichua mbele za watu kwamba maneno yao ni madai tu ambayo hayana uhalisia. Miongoni mwa hizo mumayizat, na mnisikilize kwa makini sana, inawezekana mambo haya kwa asilimia kubwa yakatugusa sisi, na ndiyo da'wa. Utajipima wewe, hal ana salafiyun haqqan, kweli mimi ni salafi ninayekubalika kwa vipimo vya salafia, am annani adda'iha, au mimi ninadai tu huo usalafi, pengine na utamani na kujinasibu. Utajijua leo hapa, lakini utawajua watu wa batili ambao pengine kwa ndimi zao wanazungumza wanalingania sunna, lakini wamekosa vipambanuzi. Utajua wale ni walinganizi wa batil, lakinnahum yatadhaharuna bisunna, lakini wao wanajidhihirisha kwa sunna tu. Ule ni mtego, ile ni nyavu, wanakusudia kuwawinda watu katika njia za batil. Almizatul ula, kipambanuzi cha kwanza ambacho nitakitaja hapa, min mumayizati almanhaj as-salafi tahqiqu al-ikhlas fi jami' umuri ad-din, lianna ikhlas ad-din lillahi wahdahu huwa al-asas alladhi yanbani 'alayha sairu al-ahkam. Miza ya kwanza, kipambanuzi cha kwanza, kipambanuzi mama hiki cha kumjua salafi, wataarifu biha as-salafiyin, na utawafahamu kwa hichi kipambanuzi masalafi, tahqiqu al-ikhlas fi jamii umuri ad-din, ni kulithibitisha jambo la ikhlas katika mambo yote ya dini. Ni watu wa kweli kwa Allah, mukhlisuna lillah, ahlu tauhid, as-sadiquna ma'a Allah. As-salafiyun ni watu wa tauhid, ni watu wa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la ikhlas ndiyo juhudi yao kubwa, wanapambana kuithibitisha ikhlas fi jamii umuri din, katika mambo yote ya dini, fil aqaid, kwenye itikadi zao, wa fil ibadat, na kwenye ibada zao, wa fil muamalat, na kwenye miamala yao, mafungamano yao na watu wengine, Wa fil adabi wassuluk, katika adabu na maadili. Wa fi manahiji da'wa, na katika mifumo yao ya ulinganizi. Fi kulli majalati din, kwenye nyanja zote za dini utawakuta as-salafiyun wanalipambania jambo la ikhlas, kwa sababu wanaamini anna ikhlas ad-dini lillahi wahda, kwamba kuitakasa dini kwa ajili ya Allah peke yake huwa al-asas alladhi yanbani alaiha sairu al-ahkam. Wanaamini kwamba ikhlas peke yake ndiyo msingi ambao zinajengeka juu ya msingi huo ahkamu zote za dini. Kwa hivyo as-salafiyun hawana riya kwenye da'wa yao, hawana kujionyesha, wala hawana sum'a, wala hawana tabia ya kupenda kusikika, wala sio watu wa kutafuta wafuasi wa kuwahami, wafuasi wa kuwapromote, kama walivyokuwa watu wa mtandaoni. Mtu akiwa na followers anafurahi, akawaita wadau, watu wangu. Masalafi hawana mambo hayo. Wao wanamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wataufahamu ulinganizi wao wakafuata da'wa, falhamdulillah, wanamhimidi Allah. Wa hadha farhuhum, na hiyo ndiyo furaha yao, kuwaona watu wanafuata dini ya Allah, wanafuata sunna, wanafuata salafia. Lakini ikiwa watu watakengeuka, ikawa wanawapuuza masalafi, hawahangaiki nao, salafi hababaiki wala hatafuti watu. Akikosa kabisa wa kumsikiliza, atafundisha familia yake, atamfundisha mke wake, atawafundisha watoto wake as-salafia, na atadumu juu ya hilo. Limadha? Li'annahu mukhlisun lillah, kwa sababu yeye ni mukhlis kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hata siku moja humkuti salafi amenyongeka kwenye da'wa yake, labda kwa sababu yuko kijijini, yuko pembezoni huko mwa dunia, humkuti salafi amenyongeka. Msikiti wetu bwana wa mabanzi bwana, msikiti gani huu bwana? Misikiti iko tauni bwana. La, kwa sababu wanajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatazami mambo hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia ukweli wetu sisi na ikhlasi zetu sisi. Tukimkusudia yeye tumepatia, hata kama watu wote wakitukataa. Lakini wallahi tusipomkusudia yeye subhanahu wa ta'ala tumekosea, tumeharibikiwa, hata kama watu wote watakuwa na sisi. Na huwezi kufanikiwa kwa muda, huwezi kudumu ukiwa una ikhlas. Utapata nguvu za muda tu, kama unavyoona ile gesi ya kwenye soda, kifunua pale mbwembwe kwelikweli, itafufurika, lakini iachie imwagike kidogo tu, tuli. Ukinywa hivi unasema mbona haina ladha, lile povu hamna tena. Ndio watu wasiokuwa na ikhlas, jambo lao halidumu. Wanasema ulamauna, ma kana lillahi dama wattasal wama kana lighairihi inqata'a wanfasal. Jambo ambalo linafanywa kwa ajili ya Allah linadumu na linaunganika siku zote. Wama kana lighairihi inqata'a wanfasal, na kama jambo lafanya kwa siku Allah linakatika na hujitenga siku zote.
Al-ikhlas ni katika alama kubwa ya kuwajua watu wa sunna na jamaa, kuwajua as-salafiyun. Na Allah subhanahu wa ta'ala, ukisoma Qur'an, ameeleza umadhubuti wa jambo la ikhlas. Kuna adilla nyingi, hebu nichukue chache. Katika suratu Tauba kianzia aya 159 na kuendelea, Allah subhanahu wa ta'ala kana yatakallamu anil munafiqin, alikuwa anawazungumzia wanafiq alladhina banau masjid Dhirar, ambao walijenga msikiti wa madhara. Lengo la msikiti walioujenga bijanibi masjidi Quba, pembeni ya msikiti wa Quba, ni ili kuwadhuru waumini katika msikiti wa Quba. Na msikiti wa Quba umesifiwa kwamba ni msikiti umeasisiwa juu ya taqwa. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, msikiti ambao umeasisiwa juu ya taqwa, tauhid, kutoka ujenzi wake wa mwanzo. Wewe Muhammad unastahiki zaidi kusimama katika msikiti huo. Lakini wanafiki walitaka kuudhuru msikiti huu na kuleta balbala, kuonyesha mgawanyiko na kwamba Waislamu si kitu kimoja. Wakajenga Masjidu Dhirar, msikiti wa wanafiki, msikiti wa madhara, pembezoni tu karibu na msikiti wa Quba. Angalia Allah alivyoubeza msikiti ule, kwamba hauwezi kuwa na matunda yoyote, wala hauwezi ukaudhuru msikiti wa Quba, bali jambo lake litakuwa la muda mfupi na litatoweka, kwa sababu ulikosa msingi wa ikhlas. Allah akasema, afaman assasa bunyanah ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman assasa bunyanah ala shafa jurfin harin fanhara bihi fi nari jahannam wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin khair, je, yule ambaye aliyeliasisi jengo lake juu ya uchamungu kutokea kwa Allah na juu ya radhi za Allah, khairun, huyu ndiye bora. Amman assasa bunyanah, au ni yule ambaye aliyeliasisi jengo lake ala shafa jurufin, juu ya ukingo wa shimo, harin, shimo hilo limemomonyoka, limeshaanza kulika, kama ni kisima huku juu kimeanza kulika ule mduara wake, akaweka jengo lake juu ya shimo ambalo limeanza kumomonyoka. Fanhara bihi fi nari jahannam, akaporomoka na jengo lake hilo katika moto wa jahannam. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah hawaongozi watu madhalim. Aya hii ni sariha kwamba aliyojenga jengo lake juu ya msingi wa taqwa na kutafuta radhi za Allah, huyu ndio kheri. Jawabu liko wazi. Ama yule ambaye amejenga jengo lake kwenye ncha ya shimo ambalo limelika, huyu hana kheri, hiyo nyumba yake itaporomoka, hawezi kuthibiti ala halin. Huu ni mfano wa Masjid Quba na Masjid Dhirar, ni mfano wa msikiti wa Quba na msikiti wa Dhirar wa munafiqin. Masjid Quba usisa ala taqwa, umeasisiwa katika misingi ya uchamungu.
Bainama Masjid Dirar usisa ala nifaqin wa dhabdhaba. Kwa upande wa pili, msikiti wa Dirar umejengwa katika misingi ya unafiki na kuyumbisha Waislamu. Ahlu Quba mu'minun mukhlisun sadiqun, watu wa Quba as-sahaba radhiyallahu ta'ala anhum, waumini wa kweli, hawa wa kwenye kheri, wamefanikiwa hawa. Ahlu Masjid Dirar munafiqun mudhabdhibun fahum ala shafa jurfin, watu wa msikiti wa Dirar ni wanafiki, watu wa kuyumba, jambo lao ni baya, ni watu wa shari, wako kwenye ncha ya shimo bovu. Ala lillahi ad-dinul khalis, tambueni ni yake Allah subhanahu wa ta'ala dini iliyotakaswa. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Wama umiru ahlul kitab wal mushrikun, na wanaingia Waislamu hawakuamrishwa hawa waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara na washirikina wao na watu wote, illa liya'budu Allah, isipokuwa muabudu Allah, mukhlisina lahu din, hali ya kuwa wanamtakasia Allah dini, hunafaa, wakiwa ni wenye kumwelekea Allah na kuviacha vyote visivyokuwa Allah. Hunafa ay muqbilina ala Allah mu'ridin amma siwah, wanamuelekea Allah hunafa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hunafa, wanamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada na kuvipa nyongo vyote ambavyo vinaabudiwa kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala kwa batil. Wa yuqimu salah wa yu'tu zakah wa dhalika dinul qayyima, na wasimamishe swala katika maelekezo waliopewa, waswali na watoe zaka za mali zao, na hiyo ndiyo dini ya sawa sawa. Ndugu zangu, alama muhimu sana katika da'wa hii, almiza alazima aljalila allati yatamayazu biha ahlu sunnati wal jamaa an ghairihim, tahqiqu al-ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala. Kipambanuzi kikubwa ambacho wanapambanuka nacho ahlu sunna wal jamaa wakitofautiana na wengine ni hiki, kuitakasa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kulipambania hilo. Jambo hili miongoni mwa neema zake ni ahlu sunna kubarikiwa katika da'wa yao, na da'wa yao imekuwa ni da'wa ya kihistoria. Ukiangalia mtiririko wake imeanzia huko kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da'wa hii imepitia vipindi mbalimbali vya ugumu na wepesi mpaka leo. La tazalu hadhihi da'wa qa'ima, bado imeendelea hii da'wa kuwa ni yenye kusimama. Alaiha ulama yushrifunaha, juu ya da'wa hii kuna maulama wanaiongoza da'wa hii, kibarul ulama, maulama wakubwa. Alaiha tulabul ilm almustafidun yadhubuna anha, juu ya da'wa hii Pana wanafunzi wenye ilmu, wenye faida za kiilmu, wameendelea kuitetea da'wa hii kwa namna mbalimbali za utetezi. Alaiha awamun mustabsirun uqala. Da'wa hii ina watu wa kawaida wasiokuwa ulama wala wasiokuwa tulabu ilm. Da'wa hii ina watu wa kawaida, ina wafugaji, ina wakulima, ina wafanyabiashara, ina mafundi, ina mainjinia, ina madaktari, ina maafisa ugani, wataalamu wa uchumi. Ina watu wengi ambao sio ulama wala sio tulabu ilm, lakini wanajitambua. Huwezi kuwatia changala macho, ukizungumza wanakujua. Hadha salafiyun wa qawaiduhu salafiyya, wanasema huyu ni salafi huyu, na misingi anayokwenda nayo ni ya kisalafi. Na ukibabaisha tu wanafahamu kwamba huyu siye. Da'wa hii imekuwa hivyo kwa muda mrefu mpaka hivi sasa, la tazalu qaima. Hii ni thamara ya ukweli wa wale walioibeba da'wa hii, anna Allah azza wa jalla waffaqahum, Allah amewafikisha kwa ule ukweli wao, akalisimamia jambo lao, akawapa kheri kwa sababu wao wamekusudia kheri. Qala Allah ta'ala, in ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Allah akijua kwenye nyoyo zenu, in ya'lamillahu fi qulubikum khaira, Allah akijua kutokea ndani ya nyoyo zenu kheri, akaujua ukweli mliokuwa nao, fi dini yu'tikum khaira, anakupeni kheri, mimma ukhidha minkum, katika yale ambayo yamechukuliwa kwenu ambayo hamna nyinyi, yuwaffiqukum wa yu'inukum. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlus sunna wamekuwa ni wakweli kwa Allah, Allah akailinda da'wa yao. Na sisi ikiwa tunajinasibu na da'watu ahli sunna, ad-da'wa as-salafiyya, alaina bisidqi ma'a Allah, tuwe wa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tujipambe na ikhlas, tuyafanye mambo kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kutarajia kupata ujira kwa Allah fi dari naim. Tutahifadhiwa katika da'wa hii hata kama tunaishi kwenye kipindi kigumu, kipindi cha misukosuko, wingi wa makundi, kwa ule ukweli Allah subhanahu wa ta'ala atatuhifadhi sisi. Mnayo mifano mizuri nyinyi. Kanat hunaka da'wat tantami ila sunna ala za'mihim, antum shuhud, nyinyi ni mashahidi wa wazi. Palikuwa pana da'awati mbalimbali, na pengine baadhi yetu tulikuwa huko. Afana Allah wa iyyakum wa nastaghfirullah wa natubu ilayhi. Tulikuwa huko katika baadhi ya ulinganizi ambao unajinasibu na sunna, na watu wamepita katika vipindi vigumu sana. Leo hii niwaulize, aina tilka da'awat, ziko wapi zile da'wa? Aina marakizuhum? Aina ilmuhum? Aina tullabuhum? Zile da'wa za kihizbia katika jina la sunna ziko wapi leo? Markazi zao ziko wapi za ilmu? Iko wapi ilmu yao? Wako wapi wanafunzi wao? Allah subhanahu wa ta'ala amewanyima tawfik kwa sababu hawakuwa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na da'wa nyingi zimekufa, zimefifia, ziko taaban. Tembelea marakizul hizbiyin almukhalifin, wamebakia wakijipa moyo tu na miradi, ndio walichobaki nacho hicho. Ukiwauliza da'wa wanakutajia hospitali, utadhani hospitali hazikuwepo. Vipi da'wa yenu? Alhamdulillah, tuna skuli sasa. Tulianza primary, leo tunakwenda mpaka advance. Aina da'watukum? Tumechimba visima kwa hapa Boma Ng'ombe. Atatoa idadi ya visima alivyochimba. Aina da'watukum? Hata idi hii iliyopita udhiya tulikuwa na Waturuki tukichinja. Aina da'watukum? Ujenzi wa mabweni na maeneo ya kulia wanafunzi wetu unaendelea kwa kasi. Mambo haya wanayo watu wa batili kwa muda mrefu sana. Kama ni hayo mashule hatuwafikii makafiri, hayo mahospitali, hiyo misaada ya kijamii na mfano wa hayo. Hicho sio kielelezo cha da'wa. Sunna iko wapi? Wakati huo huo wakinawirisha miradi ya kilimwengu na mambo yenye maslahi, vile vituo vya da'wa vinakufa, misikiti inakufa, marakiz zinakufa, hawana intaji ya kutoa watu kwa sababu wao wenyewe hawajakaa kwenye mkao huo. Nikizungumza maneno haya hasa kwa watu wa Boma Ng'ombe, mnanielewa. Sina haja ya kutaja baadhi ya muassasat, baadhi ya misikiti, baadhi ya marakiz walivyofeli na leo wanashindana kwa mambo haya niliyoyataja mimi. Na wakisafiri, wakitoka, wakienda, wanakwenda kutembelea miradi. Wakati mwingine tunajiuliza, wao na watu wa serikali ni kina nani wenye miradi mingi? Maana mashekhe wanashughulishwa sana kuliko ile kazi ya msingi ambayo walitakiwa waifanye. Na hali inazidi kuwa mbaya kwa sababu kwa kupitia mikono yao wanawatengeneza maadui zao ambao wamekosa misingi ya da'wa sahiha, wakawalea kimiradi miradi, leo wamewageukia. Kuna baadhi ya mashekhe wanalalamika hivi sasa, tunarushiwa klipsi zao wakisema, wakitoa mifano kwa baadhi ya vijana waliomaliza katika maskuli yao, wamewasomesha toka wadogo, wengine wamewalea kwenye vituo vyao, leo ni mainjinia, wengine madaktari, wengine wamejiingiza kwenye siasa humo, ni wanasiasa wakubwa, wana vyeo. Mashekhe wanawachachafya vijana kwamba hawajitoi katika dini. Tumekuwa na vijana mizigo ambao wanashughulikia matumbo yao na familia zao, hawako tayari kujitolea. Injinia waliomsomesha wao kwa mbwembwe kweli kweli, wale mainjinia wa miaka ile, wale injinia sheikh, tuliambiwa hivyo, hapa tutamtoa Dr. Sheikh, afisa masuuli sheikh. Mainjinia wao wale hawako tayari kusimamia baraza ya msikiti bila posho. Aandae mchoro kwa posho, aje kusimamia kwa posho. Hakuna kitu cha bure. Shehe, Waislamu wana hela, wachange bwana. Baadhi ya masheikh wanalalamika kwamba hawa vijana wetu hana uwezo wa kusimamia baraza ya msikiti. Walitegemea kwamba huo ndio ukombozi wa da'wa.
Ndugu zangu, da'wa yetu inalea mioyo kwanza. Da'wa yetu inasafisha fikra kwanza. Watu wakiwa wa kweli, nyoyo zikiwa madhubuti, haya mengine haya ni mambo yapo tu, kwa sababu pana watu wamekuwa nayo majengo ya maana, miradi mingi, lakini da'wa wameikosa. Tujilee sisi kwanza, hayo mengine yatakuja katika wakati sahihi. Lakini tukilea mandhar na mionekano tu, tusilee nyoyo, misikiti yetu inaweza ikaja kulala popo kama misikiti yao, ikawa ni misikiti ya kufikizwa udi siku ya Ijumaa kwa sababu ya uvundo. Misikiti haina watu, misikiti imehamwa, watu wanashughulika na mambo mengine. Hii nukta ni moja tu, lakini wallahi alazim, lau wangeliishika Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala angewabariki katika maisha yao na dini yao. Idhan barakallahu fik, kipambanuzi hichi ni cha kwanza nimependa nikitaje mimi hapa, na lengo langu ni kuinasihi nafsi yangu na ninyi ndugu zangu, tuliangalie mara mbili mbili jambo hili. Tunapokaa katika vituo vyetu tunakaa kwa ajili gani? Na ikitokea tumependana katika vituo hivyo, tumependana kwa ajili gani? Na Allah akikadiria tumefarikiana kwenye vituo vyetu, tunafarikiana kwa ajili gani? Ikiwa misingi yetu ni ikhlas, da'wa itabaki. Wallahi alazim, watu waongo wataenda. Mtu wa maana kabisa ambaye mnahofia aking'ooka kituo kitayumba, maadamu nyinyi mna ikhlasi kwa Allah na ameiacha dawa ya haki mwenyewe, mwache ang'oke, hamwezi kuyumba. Lakini tukiwa ni waongo kwa Allah, tujazane msikitini mpaka tuning'inie kwenye madirisha, tuambiane msikiti hautoshi sasa, msikiti umekuwa mdogo, hatuwezi kubarikiwa. Hiyo ni istidraj, tunavutwa ili tuweze kupigwa pabaya. Watu wasiokuwa na ikhlas hawasalimiki walau baada hin. Na da'wa hii ni da'wa ya maisha yetu, tujiangalie kwenye jambo hili na tujikosoe. Kingine, ikhlasi hii itatupamba sisi kuyafanya mambo ya dini yetu kwa kujitolea, ala qadri istita'atina, kwa kadri ya uwezo wetu. Ndio maana Ahlus Sunna wal Jamaa utawaona wanapokuwa pamoja, sahibu ilm yabdhulu ilma, yule mwenye ilmu anaitoa ilmu yake, wala hahitaji kiranja, wala hahitaji msimamizi. Tulabu ilm min ahli sunna hawana attendance kwamba kuna sehemu ya kusaini asubuhi kwamba ameingia na ametoka, lakini wako makini kwenye hisas na kwenye durus kuliko hiyo attendance. Attendance inaweza ikakosea, hawahitaji nyapara kwa ameingia darasani somesha, la, wanafahamu majukumu yao. Tulabu ilm min ahli sunna, akiwa na ilmu ataitoa ilmu yake. Ni mamoja wamemzunguka watu wengi kwenye kusoma au wachache, kathra walqilla, wingi wa watu, uchache wa watu, hilo sio jambo la msingi. Anachokiangalia, ninaifikisha amana niliyoibeba lillahi rabbil alamin. Hakadha tulabul ilm min ahli sunna. Sikwambii maulama wao, wallahi sikwambii maulama wao Walivyo na thabati katika jambo hilo, wakiwa wazima na wakiwa wagonjwa. Wengine wanaonekana wakiletwa katika durus kwenye wheelchair, Sheikh maridh, unamuona na sual, taaban, dhaif, mpaka wanazuiwa, shekhe basi kufundisha, ushakuwa mtu mzima, maridh anta, kwa sababu wanahisi masulia. Sahibu almal yabdhulu malah, mtu mwenye mali ataitoa mali yake, wala hahitaji machawa wa kumsifia ili atoe. Ahlu sunna hatuna machawa sisi, kwamba tajiri huko umeingia kidume cha dini, kigogo cha mji. Ahlu sunna hawana mambo hayo kabisa, na ukimletea maneno hayo hatoi, atatafuta munasaba mwingine. Kwa utawaona wenye mali katika da'wa hii wanatoa mali zao kwa siri na kwa dhahiri, watafanya mambo makubwa hutojua mpaka uambiwe. Hawahitaji kamera wala kupostiwa, bali mwingine hata shukurani yako haitaki. Hakadha ahlu sunna, kwa sababu wao wanafanya lillahi rabbil alamin. Utaona mambo yanakwenda na kila mtu kwa wasaa wake, wakijitoa lillahi rabbil alamin. Na ndiyo maana wadhamini wa ahli sunna wal jamaa wanakosolewa, mtamnasihi, mtamweka kikao, ataelezwa umekosea moja, mbili, tatu. Na pengine huo msikiti ambao mmekaa shura kaujenga yeye, na we mwalimu ambaye unamwambia maneno hayo, labda posho inatoka kwake, lakini unamwambia umekosea kaka, hapa kuna moja, mbili, tatu, si sawa, taraja. Anaangalia kuna huku, taraja shekhi, sema ustadhi, nimetaraja. Mdhamini anataraja, nimetaraja, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Unamwambia jazakallahu khairan, anta rajul, wala haweki kinyongo. Ama wale wenye kutoa na kununa wakisemwa, au wanakutoa kufanya kama vile wewe iwe ndio remote yako, anakupeleka anavyotaka. Ahlusunna hawana watu hawa, na akiwepo hajajielewa huyo. Ashabul hiraf, wenye ujuzi na taaluma mbalimbali, wanatoa ujuzi wao, atawapa ushauri, atafanya, atasimamia, hili ni jambo langu. Ahlusunna ukiwatazama katika misikiti yao wanaishi hivyo, ikhwa mutahabun, ni ndugu wanapendana, hata kama wanatofautiana vipawa vyao. Kuna wenye elimu nyingi zaidi, wengine kidogo. Kuna wenye hela nyingi, wengine hawana. Wana fukara, wakakaa pamoja, wakazungumza, wakajadili, na mtu anapewa nafasi ya kukosoa na kujenga hoja bila kuangaliwa hali yake. Hakadha ahlu sunna wal jamaa, wamebarikiwa kwa sababu ya hilo. Ndugu zangu, utaratibu huu tuendelee nao, vituo hivi vitashamiri, wala hutopata unyonge bwana. Ikiwa imeangukia unafanya dawa kijijini, huwezi kupata unyonge. Wako shabab min ahli sunna, wako vijijini huko fil ghabat, hakuna hata network, lakini hana wasiwasi wowote, hajafuata internet yeye. Pana tulabu ilmi pale wako, pana waislamu wako, wanasomesha lillahi rabbil alamin. Ndugu yangu mmoja siku moja ananiambia, mimi nimekaa huko porini kwangu huko, hakuna network huko, na kisimu changu mwenyewe. Sasa nilipokuja mjini nikaona niwashe data. Anaona habari za kiongozi mmoja wa nchi, waziri mkuu mmoja amefariki, jambo lina mwezi. Anamwambia wenzake, da, kumbe huyu waziri amefariki bwana. Jamaa anambia, baba, hebu nyamaza, usituaibishe hapa. Msiba ushakwisha, watu washakula karamu, ndugu zake pia washasahau. Ha? Kumbe kafa huyu, msiba una mwezi.
Amekuja mjini ndio anawasha data, lakini murtah albal, metulia. Hawa ndio vidume katika da'wa hii na watu mfano wao. Unadhani ni kitu gani kinawathibitisha watu katika hayo? Al-ikhlasu lillahi rabbil alamin. Sisi ahlu sunna bwana, hata usipotutangaza tutafanya da'wa. Kurekodi ni khair, da'wa iende kwa Waislamu, ujumbe ufike. Lakini kama hakuna spika, da'wa itafanyika. Wala hatuhitaji mabango makubwa ya kusifiana. Kigogo kimeongea leo, kuna sindano huko, vinawekwa visindano pale, kaa chonjo, mwamba huyo. Hatuhitaji mambo hayo sisi. Ilmu ya ahli sunna haihitaji mabango. Ilmu ya ahli sunna iko kwenye uhalisia, inajitangaza. Wataonekana tulabuk, itaonekana ilmuk, itaonekana markazi yako, watu walivyobadilika, akhlaki zao, miamala yao, dini zao. Hakadha ahlu sunna. Nataka niwaambie kwamba dini yetu sio dini ya mitandao. Tukiitumia ni kwa upande wenye maslahi, lakini wala sisi hatubabaiki na mambo hayo. Ni kwa sababu ya ikhlas lillahi rabbil alamin. Allahu almusta'an. Min mumayizat almanhaj as-salafi hadha al-amr, miongoni mwa vipambanuzi vya manhaji ya salaf ni jambo hili, tahqiqul ikhlas fi jamii umuri din. Hilo ni jambo la kwanza hilo. Sheikh Abdul Karim unasemaje bwana? Haya, nitaendelea kidogo, tulishike hilo.